My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kutukirimia siku ya leo. Amen. Ninaamini, na sio tu kwamba ninaamini, nina uhakika ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo pia inatokana na watu wengine wanaotuma message ya kwamba namshukuru Mungu kwenye maombi ya mfumo, Bwana amenisaidia, nimepata hichi na hichi, nimefanikiwa kwenye hili, namuona Mungu kwenye jambo hili. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tamani ni kuletea neno la Kristo, na kabla sijakuletea neno la Kristo, mwezi, nafikiri zaidi ya mwezi mmoja uliopita, nilizungumza juu ya wale ambao Mungu amewawekea ndani yao kuomba kwa ajili ya huduma ya Adonai, na nilizungumza kwa habari ya Hana. Hebu sema Hana, ambaye maandiko yanazungumza ya kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye aliishi kwenye ndoa kwa muda mfupi. Baada ya kuishi kwenye ndoa, mume wake akafa, na akasema ya kwamba sintaolewa tena. Kwa hiyo kazi yake ikawa ni moja, ya kwamba anaomba tu. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaomba akitazamia ujio wa Kristo duniani. Amen. Maana alikuwa anaomba ili Kristo Yesu afunuliwe. Amen. Na wakati huo huo pia palikuwa na mtu mmoja anaitwa Simeoni, na yeye pia Mungu alimwambia ya kwamba hatafanya nini? Hata kufa mpaka atakapomwona nani? Atakapomwona Kristo. Kwa hiyo usifikirie ya kwamba ilikuwa ni rahisi, kwa sababu kabla Kristo ajaja palikuwa na giza. Lakini katikati ya lile giza ambalo lilikuwepo la kiroho, hakuna upenyo. Mtawala alikuwa anayetawala, Ibilisi alikuwa na nguvu juu ya dunia. Katikati ya giza hilo, lakini palikuwa na Hana binti wa Fanueli, na akiwa ameshika malango na zamu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya giza hilo hilo palikuwa na mwanamke mmoja anaomba. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko wakati huo yanasema ya kwamba alikuwa ni mjane wa miaka mingapi? Alikuwa ni mjane ambaye amefikisha miaka mingi tayari, na aliomba mpaka Kristo akatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilizungumza juu ya watu ambao ndani yao wana mimba ya mema. Hebu sema mimba ya mema. Mwangalie jirani yako, muulize, unaona mimba? Sijasema uanze kukagua vitu vingine, nazungumza mimba ya kiroho.
ya kutamani kitu cha kimungu kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine inawezekana tayari wameshaanza kukemea shindwa. Tunazungumza mimba ya kiroho. Unatamani jambo jipya lifanye nini? Litokezee. Kwa hiyo nilizungumza juu ya watu wa namna hiyo, lakini watu ambao umri wao umeenda. Amina. Sijasema ukiwa na miaka 15 unaweza usiwe na mimba, utakuwa nayo tu ya kiroho au ya mema kwa ajili ya kutamani kitu fulani kitokezee. Amen. Yani hivi. Nilikuwa kuna kipindi nilikuwa na Mungu ameweka ndani yangu kuomba kwa ajili ya nchi. Na nikawa ninaomba kwa ajili ya maeneo fulani ambayo Mungu alinielekeza kwenye nchi niombe. Na wakati naendelea kuomba, siku moja nikaota ndoto nina mimba. Kabisa, kabisa kabisa na mimba. Sasa fikiria, Afu kale kamimba kalikuwa kameshatokeza. Yani bado miezi ilikuwa sijui kilikuwa kina miezi 6. Bwana Yesu atusaidie. Na nilikuwa ninaenda kliniki. Sasa kwenye ndoto, kilichoniamsha kwenye ile ndoto, nikaanza kujiuliza maswali. Hivi hiyo siku ya kujifungua itakuwaje? Nikashtuka hapo hapo. Nikasema afadhali. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ikanisumbua. Nikamuuliza Mungu ni nini? Akaniambia nimekuwekea mimba ndani yako. Yaani hicho kitu nachokiomba kitokezee, lazima Mungu aweke ndani mimba ama mzigo. Amina. Kwa hiyo ule mzigo ndani ulikuwa una miezi 6, lakini unatakiwa ufikishe miezi mingapi? 9. Na kile kitu niliomba mpaka kikaja kikatokezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba kulingana na umri wako mdogo hauwezi ukawa una mimba ya mema kwa ajili ya nchi, au unaweza kwamba hauna mimba ya mema kwa ajili ya huduma ya Adonai. Hapana, unaweza ukawa una mimba ya mema. Lakini nisema nataka kukutana na wajane. Hebu sema wajane. Sasa nikisema wajane, kuna watu wengine wanaweza kuwa wamefiwa na mume ana miaka 19, 20. Kama kuna mmoja aliniambia mtumishi na miaka 23 mimi ni mjane. Sizungumzi juu ya hao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuonana na watu kuanzia miaka 45 kwenda juu, kuanzia 40 kwenda juu, ambao ndani yao wana mimba ya kuomba, sio kulazimishwa kuomba. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu hajaelewa? Kuna mmoja anasema sasa mimi ni mbaba. Ndio. Kwenye swala la kimungu hakunaga mwanamke wala mwanaume. Ndio maana unaweza ukawa wewe ni mwanamume lakini ni mwanamke. Ndio maana kanisa halina jinsi, lina jinsia nini? Linaonekana kama nani? Bibi harusi. Maana yake kama wewe ni mwanaume kwa Kristo ni bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka watu wa namna hiyo, na nitaomba kuonana na watu wa namna hiyo. Kesho ni Jumamosi. Amen. Amen. Nitaomba kuonana nao kesho Jumamosi muda wa saa 4 hapa. Amen. Kuna mtu amenielewa? Au naongea kilugha gani sijui? Kama umenielewa nyosha mkono juu niondoke hapo. Amina. Mungu awabariki. Natamani hao watu. Amen. Hata kama yuko mmoja ana mimba ambayo Mungu ameweka ndani yake, Huyo ana thamani kubwa sana kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka kufanya. Kuna majira ambayo tunayaendea na kuna vitu ambavyo vinaenda kufanyika vikubwa. Kwa hiyo ndio maana Mungu anataka hao watu ambao wamewaandaa kwa ajili ya ufalme wake, ili nizungumze nao mambo machache kwa ajili ya ufalme wake. Amen. Kesho saa ngapi? Saa 4 asubuhi nitakutana na hao watu, na jioni tutakuwa na ibada ya kawaida. Amen. Amen. Uko tayari nikuletee neno? Ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo unayetupa neema izidio. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Mungu uliye hai, naomba usimame pamoja nasi. Sema nasi yale uliyoyakusudia kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu. Amen. Somo ambalo tunajifunza na tumekuwa tukijifunza ni kwa habari ya uchumi, lakini tuko kwenye maombi ya vita kwa ajili ya kuingia kwenye hema za wapokonyaji na kwa ajili ya kurudisha vitu vyetu ambavyo vimetekwa. Na tulipita kuangalia kwa habari ya kitabu cha Naumu ile sura ya pili pale, na tukaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kwa habari ya kuturudishia fahari yetu. Ule mstari wa kwanza anaonyesha jinsi ambavyo adui ameenda mbele ya mtu. Na ukimwangalia adui aliyeenda mbele ya mtu ni adui ambaye ana uwezo wa kupiga na kukata vipande vipande, ametangulia mbele ya mtu. Lakini alafu Mungu anakuja kuambia watu wake, shikeni nini? Zishikeni silaha, ilindeni njia, vitie nguvu viuno vyako. Hebu sema vitie nguvu. Anaposema vitie nguvu viuno vyako, inawezekana una viuno lakini huna nguvu, ama nguvu zimepungua. Kwa sababu kwenye safari ambayo Mungu ametupa ya wajibu wetu wa kikusudi hapa duniani, kuna wakati unaweza ukapungukiwa na nini? Unaweza ukaishiwa nguvu ama ukapungukiwa na nguvu. Lakini hapa anasema fanya nini? Vitie nguvu viuno vyako. Kwa tafsiri nyingine nikwambie, hamua tena. Haleluya. Mwambie jirani yako, vitie nguvu viuno vyako. Mwambie tena. Kwa hiyo anasema vitie nguvu tena viuno vyako, ongeza uwezo wako sana. Alafu kwa nini uongeze uwezo wako? Kwa nini uvitie nguvu viuno vyako? Ule mstari wa pili anasema kwa kuwa Bwana amekusudia kuirudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya nani? Ya Israeli. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu hapa. Na leo nimesoma hapa makusudi tena nikuonyeshe pale ya kwamba kwa kuwa Bwana amekusudia. Kwa kuwa Bwana amefanya nini? Amekusudia kuirudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Lakini ingawa Bwana amekusudia, anazungumza Bwana amekusudia, lakini hata kama Bwana amekusudia, Bwana hawezi yeye mwenyewe akairudisha hiyo fahari bila wewe kuamua kufanya kitu. Haleluya. Haleluya. Sawa, Bwana amekusudia, lakini lazima mtu aamue. Ndio maana maandiko yanazungumza hivi kwenye kitabu cha Ezekiel ya kwamba Mungu anasubiri aelezwe na wana wa Israeli ili afanye nini? Ili awatende. Maana hivi nafikiri wakati Yesu alipoenda kumfuata yule mtu ambaye alikuwa ni kipofu, alikuwa ajui ndani ya moyo wake ana haja gani? Alikuwa anajua, si ndio? Alikuwa hata kama Hata kama huwezi kusikia, lakini hata picha ya nje na kuonyesha ya kwamba huyu ni kipofu na anataka kufanya nini. Lakini Yesu alimuuliza, unataka nikutendee nini? Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikutendee nini? Huyu ndugu akamwambia Bwana, ninataka nifanye nini? Ninataka kuona. Alimuuliza mtu binafsi, ninataka hivi. Kwa hiyo Mungu ili kuturudishia vitu fulani ni lazima wewe uhusike kwa namna fulani. Kuna mtu mmoja alinitumia message na nikamjibu nilivyomjibu. Inawezekana jibu halikuwa zuri sana kama angelivyotaka, lakini kuna wakati ambao ni lazima pia tuambizane ukweli, si ndio? Sawa, huyu mtu anapita kwenye wakati mgumu, na wakati mgumu ambao alikuwa anaupitia ni mateso anayoyapitia kupitia jini mahaba, na hali hiyo imemtesa zaidi ya miaka 10 na ameenda kwenye maombi sehemu mbalimbali na wala hiyo shida haijaisha. Na ikafika mahali sasa anasema, mtumishi, mimi ni mjamzito, lakini imefika mahali nina hiyo roho sio inafanya kwangu, kwa mtoto aliyoko na tumboni pia. Lakini mtumishi, ninataka nasikia kukata tamaa ndani yangu kwa sababu ya muda mrefu ambao nimekuwa nikiomba, nikiombewa, lakini shida haitoki. Jibu ambalo nilimjibu ni moja tu, kwa sababu nawaona. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika wakati wa maombi hayuko serious kuomba. Hebu mwambie jirani yako, hayuko serious kuomba. Sio kana kwamba aendagi kwenye maombi. Kwenye maombi anaenda. Lakini unaweza ukakuta watu tuko watu wanaomba, yeye ameshika simu. Au watu wanaomba, yeye amekatwa, ametulia tu anaangalia. Au watu wanaomba, yuko anatafuna bablishi. Unajiuliza wewe, hilo jini kahaba litaondokaje kwa staili hiyo? Kama kuzunguka kwenye maombi, unaweza ukazunguka sana. Na shida ya sio kwa watumishi. No. Nilizungumza na mtu mmoja juzi, kama wiki imepita hivi, simfahamu. Akawa ananieleza na yeye tatizo kama hilo hilo. Mbaya akawa ananieleza juu ya mahali ambapo ameenda, ya kwamba mtumishi, aliimenitesa. Mtumishi, nimeelekezwa niende Dar es Salaam kwa mtumishi fulani hivi. Nimeenda, nimemfuata, kaniombea, hali iko pale pale. Nimeenda kwa mtumishi mwingine fulani, hali iko pale. Nimezunguka, kila mahali nimeenda, hali ile pale iko pale pale. Mtumishi, mimi nimepewa namba yako ya simu, naomba unisaidie, nimechoka na hili jini. Lakini nikiombewa linaweza likaniacha wiki, likirudi linarudi na nguvu nyingine kabisa.
Sasa mtumishi, naomba unisaidie. Hapa nilipofika, nimesema ndio mwisho. Kama Mungu asiponisaidia hapa, basi nimefika mahali nimekata, nimechoka. Ukweli sikumwombea. Nilimwambia kwa nini hayo mapepo hayajamwachia. Je, nikamuuliza swali, nikuulize swali. Kwa huyo mtumishi ambao ulienda mahali fulani, kuna watu wangapi wanaenda kuhudumiwa? Mtumishi ana watu zaidi ya laki kadhaa. Alikuwekea mkono akakuombea? Ndio. Hiyo shida iliondoka? Haijaondoka. Kuna watu wengine walioko hapo wanaombewa, wanafanikiwa wengi. Kwa nini wewe? Nikamfundisha mimi, nikatumia dakika 15 hivi, nikaanza kumfundisha ya kwamba juu ya maombi binafsi tofauti na maombi ya kuombewa na mtumishi, na uwezo wa adui kukaa kwenye maisha ya mtu kwa sababu huyo mtu aombi. Nikamwambia tatizo, wewe unatafuta msaada kwa watu, lakini humtaki huyo Kristo ajikamilishe kwa maombi yako wewe na kusoma neno wewe binafsi. Wewe binafsi ukiwa moto, hutomwambia jini maaba ondoka. Jini maaba litakimbia lenyewe kwa sababu halitaweza kukaa kwenye moto. Nikamfundisha dakika kadhaa, akaniambia, mtumishi, sijawahi kusikiaga kitu cha namna hii hata siku moja, na kuanzia leo sitahangaika na mtumishi yoyote, na kuanzia leo nitaomba na kulitafuta neno la Kristo basi. Nikamwambia, na kwa sababu hiyo utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninatamani tunapoingia kwenye maombi ya vita, omba. Omba. Kuna vitu vingine haviondoki kwa sababu mimi nimeomba. Kuna vitu vingine, ndio maana kwenye kitabu cha Isaya anasema, ewe binti Sayuni, jifungulie nini? Ewe binti Sayuni, vifungo vyako ulivyo. Asemi hapo ufunguliwe. Hapo anasema jifungulie. Kuna vitu ambavyo lazima uombe wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu lazima uombe wewe mwenyewe. Lakini kama unafikiri ya kwamba tu ngoja niende niombewe nifanye hivi, itakuwa ni kama betri ya gari. Kwenye gari kuna chombo ambacho kinachaji gari inapotembea, hicho chombo kinachaji betri. Kwa ile betri ya gari inakuwa na chaji wakati gari inapotembea inachajiwa. Siku moja gari yangu ikawa imeharibu hicho kifaa, inaitwa otoneta sijui, ikawa kimeharibika. Kikiharibika haimaanishi ya kwamba gari haitawaka kama inachaji. Unaichukua betri, unaenda unachaji. Uko nje, ukishachaji unairudisha pale. Ukirudisha pale, ukiwasha gari, gari likawaka. Ngoja ufike mahali uwashe taa. Kwa nini? Haijichaji tena, isipokuwa inatumia chaji iliyofanya nini? Chaji iliyoko ikiisha. Mwambie mwenzako na mziki umeishia hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo huyu mama alikuwa akiombewa, ni sawa anaombewa, Anaombewa, inatoka chaji kutoka kwa mtumishi ama nguvu za Mungu au upako wa kimungu unaenda kukaa juu yake. Ukikaa juu yake, jini mahaba linakimbia saa hiyo. Ule upako hauwezi ukakaa wa kuombewa na mtu ukakaa ndani yako milele. Ile chaji inafanya nini? Inaisha. Ikiisha inakuta ya kwamba na wewe una otoneta ndani yako. Kwa hiyo kwa sababu hauna kichajio ndani yako au chaji, unashangaa jini kahaba huyo arudi home. Alafu nasema inawezekana yule hakuwa na upako, ngoja niende pengine, utazunguka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba tunapoingia kwenye maombi, omba katika jina la Yesu. Omba. Haleluya. Omba. Na ukiomba hivyo kuna vitu vitafanyika. Mungu anasubiri aelezwe na watu wake ili awatendee, ili awafanyie, ili awaongeze, ili awazidishe, ili awapiganie, ili awavushe. Anasubiri aelezwe, anasubiri aambiwe na wewe. Sasa kama anasubiri kwako na wewe ukiamua kunyamaza, na yeye anafanya nini? Ananyamaza. Umezira na yeye, okay, umezira mama, haya tulia, tafuna tu Big G. Omba kwa ajili ya jambo hili. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wewe unajua yote. Na nikakwambia Mungu anajua yote. Kuna vitu vingine ni vya kwako wewe. Alipomwambia Petro, nimekupa nini? Nimekupa nini? Ufunguo utakalolifunga wapi? Litafungwa wapi? Hajasema ya kwamba Petro umepewa funguo huku mbinguni tukiamua kufunga na wewe huko chini ufanye nini? Amempa Petro mamlaka ya yeye kuamua juu ya nini? Juu ya mbingu. Ya kwamba Petro ukifunga duniani sisi tunakusikiliza. Funga duniani na mbinguni tunafunga. Fungua duniani na sisi kule tunafungua. Kwa hiyo mamlaka iko kwako. Wewe ukinyamaza maana yake unasababisha na malaika wasiingie kazini. Wape malaika kazi. Wewe unao malaika ambao umepewa wa kukuhudumia wewe. Kuna wengine hapa malaika zao hawana hata sugu. Hawajawahi fanyaga hata kazi. Wape kazi. Haleluya. Haleluya. Wape kazi. Mwambie jirani yako wape kazi. Aje kwa leo mwangalie usoni. Mwambie wape kazi. Unajua tumemwekeaga Mungu mipaka. Nimewahi kufanyaga kitu kimoja kwenye uchanga. Nilifanya maombi nikakimbia mwenyewe. Nilikuwa niko nafanya kazi mahali fulani. Na kazi ambayo nilikuwa nafanya, nilikuwa nakata mti. Nikakata mti, nilipomaliza kukata ule mti ukawa umeanguka, nikawa nimechoka, nimeukatakata vipande, nikawa nimechoka, alafu niko mwenyewe. Nikamwambia, nikaomba, nikasema malaika simama huko, mimi nasimama huko. Haya sukuma, nikaona kule pamesogea hivi. Mwilini kabisa, nikakemea, nikasema he, kwa hiyo watu wengi nyewe watu ngojeni niwaambieni kitu. Tatizo tumemwekea Mungu mipaka. Kuna kipindi fulani miaka ya huko nyuma nilimuulizaga Roho Mtakatifu ni nani? Akajitambulisha kwangu kuwa ni yeye ni fundi redio. Alipojitambulisha hivyo akaachilia ndani yangu uwezo wa kutengeneza redio. Nawaambia sijasomea, haya mavitu yanaharibikaga hapa na yatengenezaga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tunamwekea Mungu nini? Hapa Mungu hawezi. Hapa Mungu hawezi. Hili haliwezi likaondoka paka aje mtumishi Lucas. Na Mungu asema okay, ndicho nachotaka, sawa, niko hapa na sifanyi. Msubiri huyo Lucas wako sasa. Tunamwekea Mungu mipaka, tunamzuia Mungu asifanye nini?
Asifanye. Ya kama mimi maombi yangu bana hayawezi kufanya kitu mpaka maombi ya fulani. Na kwa sababu hiyo maombi yako Mungu afanye. Kwa nini? Kwa sababu umemwekea nini? Kwa sababu umemwekea mpaka. Lakini tukijua mamlaka tulionayo, Mungu akajitambulisha kwa maandiko yanaposema ya kwamba Mungu Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu atakufundisha katika mambo. Kwani kuna mahali imeandikwa kwamba hawezi akakufundisha kutengeneza redio? Tatizo umemchukulia kwenye kunena kwa lugha tu. Lakini anaweza akakushauri kwenye mambo ya shule pia. Anaweza akakufundisha hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipomjua hivyo, siku moja nikiwa ninafanya kazi ya shooting, nikawa nimeenda kufanya kazi ya shooting Kilimanjaro, ndani ndani sana, kijijini sana. Na sharti ambalo niliambiwa kule ya kwamba hakuna umeme kanisani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na betri zenye chaji ya kutosha kwa ajili ya kufanya, ilikuwa ni ubarikio, kuchukua video kwa ajili ya ubarikio. Nikafika nikafanya shooting vizuri kabisa. Ikafika mahali si betri kaisha. Alafu mtoto ambaye anapaswa kubarikiwa bado hajabarikiwa. Nawaambia ukweli wa Mungu, nikaichukua ile betri kwa sababu walijitambulisha kwangu ya kwamba yeye ni fundi redio, na niliwahi muonaga pia kwenye kibatari, si mnakumbuka ile kibatari? Ya kwamba kibatari, pokea mafuta, pokea mafuta. Mambo ikawa hivyo. Kwa hiyo nikaichukua betri ikiwa empty, haina charge. Nikaanza kuiombea. Mwangalie jirani yako, mwambie sio kichaa. Nikaanza kusema katika jina la Yesu, pokea charge, pokea charge, pokea charge, pokea charge, pokea charge. Ule ushuhuda sitakaa nisahau. Kati ya vitu ambavyo sitakaa nisahau, hiyo ni moja wapo. Baada ya kumaliza, niko ndio jina linataka kuitwa, nikaichukua ile betri. Baada ya kusema pokea charge, imani yangu inaniambia charge imeingia. Nimechomeka betri kwenye kamera, imesoma full. Yaani kwanza nikamaliza kuchukua, nikachukua nanili vizuri, nikatoka nje, nikampigia aliyenituma huko. Nikamwambia hujawahi onaga Mungu anajaza Roho Mtakatifu anatajisha betri. Mpaka leo ananikumbushaga, mtumishi, unakumbuka ile siku? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua ya kwamba tunayo mamlaka. Tatizo ni kwamba hatutaki kuitumia hiyo nini? Hiyo mamlaka. Kwa hiyo tukamaliza pale, tulipomaliza pale tukaenda kwenye eneo la tukio. Sasa huyo mzee alikuwa ni akafanyia sherehe nyumbani. Kulikuwa kuna pombe sijawahi kuona. Sasa mimi nimeokoka. Alafu akaanza kufungulia mziki. Sina utulivu tena huko ndani. Nikasema niko chumbani. Nikasema sasa ninafunga huu mziki. Nafunga huu mziki kwa mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu. Ninakata umeme. Nimesema katika jina la Yesu nakata umeme, umeme ukakatika. Ulipokatika wakawasha generator. Nikaomba ombi la pili. Nikasema Baba, ninaharibu booster. Nikasikia huko kimya. Nikatoka chumbani, nini? Booster imeungua. Mziki ukaishilia hapo, kelele zao za muziki na nini ikaishilia hapo, nikalala zangu kwa raha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mamlaka, tatizo letu hatutaki kuitumia. Afu na tunamwekea Mungu nini? Mipaka.
Lakini ukweli kabisa ukasema katika jina la Yesu Kristo ninaamuru lile jini ambalo limetumwa kuninyonya damu nalirudisha kwa aliyelituma. Hiyo mamlaka inafanya kazi. Mtu anasema sasa mtumishi, tutakuwa unatumia majini. Mnalirudishia huko huko. Haleluya. Haleluya. Mungu tumwamini Mungu. Haleluya. Mwamini Mungu. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Marko ya kwamba ukiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe wapi? Na usije ukaona shaka wapi? Hicho kitu kitafanya nini? Kitatokea. Usione tu shaka. Siku moja nilikuwa nimeenda kwenye nchi moja. Sasa kwenye ile nchi ambayo nimeenda, tulikuwa napaswa kuingia mahali fulani kwa ajili ya kwenda kufanya maombi fulani. Na maombi yale ambayo nilikuwa naenda kufanya na kitendo cha imani. Na kile kitendo cha imani ambacho nilikuwa naenda kufanya hapo ni ngumu kuweza kufanya wakati, kwa sababu ni usiku, lakini kuna taa hilo eneo, yani ni kama mchana na kuna ulinzi mkali sana. Nitafanya nini? Nikachukuliwa, niko kwenye gari, tukafika pale, nikajiuliza, Bwana Yesu, hapa sasa tunafanya, sasa nitafanyaje ili zoezi? Ndani yangu nikasikia sasa hili cha kufanya ili zoezi lifanyike hapa ni kukata umeme. Mimi usiniulize umeme unaukataje, mimi sijui. Kwa nikaomba ombi la kukata umeme kwenye hilo eneo. Baba, katika jina la Yesu, tunataka kufanya maombi haya na haya na haya, na hapa hatuwezi kwa sababu ya mazingira haya. Katika jina la Yesu ninakata umeme sasa, katika jina ila kusema amen, umeme umekatika. Yule niliokuwa naye sijui alihisi ni mganga wa kienyeji. Kwa sababu watu wengine wana Kristo lakini hawamwamini waliye naye. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nazungumza, una mamlaka, itumie. Itumie. Maandiko yanasema ya kwamba Elia alikuwa ni mwanadamu kama, lakini alitamka nini? Neno, mvua isinyeshe. Na mvua ikufanya nini? Haikunyesha. Haikunyesha. Ngoja niwaambieni siri nyingine, alafu tutaenda kuomba. Amina. Siku moja Mungu alinipa agenda ya kuomba kwenye barabara ya kutoka Arusha mpaka Kilimanjaro. Na ilikuwa ni agenda ya kwenda mara 7. Unaendesha gari, mnaomba, unaenda na kurudi mara 7 ndani ya usiku mmoja. Tukapita mara ya kwanza, tukapita mara ya pili, tukafika mahali tukakuta gari za polisi zipo. Sasa wewe unapita mahali pamoja, hawa ndugu si ni kwa ajili ya usalama eh? Wakuone tu unapita na kigari chako hicho watakukamata. Mpaka baadaye uje useme jamani, mimi nilikuwa na nia njema tu, nilikuwa naomba, ni kitu kingine. Si ndio? Sasa ninafanyaje? Tulikuwa tuko watatu. Tukafanya ombi moja. Baba, tunanyesha mvua ili eneo hapa. Ilinyesha mvua kwenye hilo eneo tu. Siniulize walifanyaje, lakini ilinyesha mvua kwenye hilo eneo tu. Na tukapita mvua. Sehemu nyingine hamna mvua. Ni lile eneo ambalo hilo eneo ni kama hapa mpaka hapo Moshono stand. Hapa kwa hiyo mvua inanyesha hapa, ikabidi wameingiza gari lao mahali hivyo, tukapiga ile mara ya 11 na zunguka kwenye ile roundabout ya Moshi. Saa 11 nakutana na mchawi yuko uchi, mwanaume.
Na kile kitu ambacho tulikuwa tunaombea kwa ajili ya roho ya mauaji yale ambayo ilikuwa inafanyika kupitia ajali, ile roho ikakoma. Kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, kati ya barabara ya Moshi Arusha ilikuwa inaongozaga mahali fulani kuua watu, mtu na mke wake. Kwa hiyo tangu wakati huo ile roho ikafanya nini? Lakini unayo mamlaka, itumie. Unayo mamlaka, fanya nini? Tumia. Tumia. Ya kwamba kuanzia sasa ninaamuru hichi na hichi na hichi kiharibike. Ukiamini inakuwa ya kwako. Haleluya. Haleluya. Unaniruhusu nisome mstari mmoja? Angalia kwenye kitabu cha Torati. Kitabu cha Torati sura ya pili. Torati sura ya pili. Kwa sababu kuna watu wanafikiri kwa sababu Mungu amekuambia ya kwamba atakurudishia fahari, unafikiri ya kwamba inakuja kirahisi rahisi. No. Haiji kirahisi rahisi. Haiji kirahisi rahisi. Umefika? Naomba tusome Torati sura ya pili ule mstari wa 20. Tuanze ule mstari wa 20. Anasema hivi: nchi hiyo nayo yadhaniwa ni nchi ya Warefai. Hapo kale Warefai walikaa humo. Hebu sema hapo kale Warefai walikaa humo. Lakini Waamoni huwaita Wazamzumi. Nao ni watu nao ni watu wengi tena wakubwa, warefu kama Waanaki. Lakini Bwana aliwaangamiza mbele yao. Haleluya. Akawafuata wakakaa badala yao. Hebu sema Bwana akawaangamiza, alafu hao watu wakakaa badala yao. 22. Kama vile alivyowafanyia wana wa Esau waliokaa Seiri, alipowaangamiza Wahori mbele yao, akawafuata wakakaa badala yao hata hivi leo. Hebu sema tena, wakakaa badala yao. Hilo neno wakakaa badala yao maana yake ni nini? Maana yake hawa watu walipaswa kukaa, lakini wakaondolewa mahali ambapo walipaswa kukaa, wakaja wakakaa wengine badala ya yule aliyepaswa kufanya nini? Aliyepaswa kukaa. Sasa hapo utaona ya kwamba waliondolewa hivyo. Twende ule mstari wa 23. Na Waavi waliokuwa wakikaa katika vijiji mpaka Gaza waliangamizwa na Wakaftori waliotoka Kaftori, na hawa wakakaa badala. Angalia, unapiga unakaa badala. Amina. Unapiga afu unakaa nini? Badala yao. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo ulimwengu wa giza wanaofanyaga. Ndio hiyo unasikia kwamba ametekwa nyara, vitu vyake vimekamatwa, nyota yake inatumika, amepigwa, alafu anatumia vitu hivyo nani mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Mstari wa 24. Ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Waamoni. Tazama nitamtia Sihoni mfalme Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi na nchi yake. Alafu Angalia. Pale juu amesema Bwana aliwaangamiza. Hapa anasema ya kwamba anamweka wapi? Anamweka wapi? Anamweka mkononi mwako. Alafu sasa mnafanya nini? Ili uweze kumiliki. Anachokifanya Mungu, soma mstari wa 25. 1 2 3. Hivi leo nitaanza mimi kutia utiisho wako na kuhofiwa kwako kuwa juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na kutetemeka, na kuingiwa na uchungu, kwa sababu yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anataka umiliki, lakini hawapigi yeye, anakuletea mkononi mwako, wapige wewe afu miliki. Kwa hiyo hutaki kumiliki, usipigane. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hutaki kumiliki, usifanye nini? Usipigane. Kwa hiyo panasema ya kwamba akawapiga, Mungu akaweka mikononi. Lakini kuna kitu ambacho Mungu ameachilia pale, ameachilia utiisho wao kwako, ya kwamba wakisikia, yani maombi yako yanawafanya watetemeke. Haleluya. Anazungumza pale ya kwamba ataanza hivyo. Hivi leo nitaanza mimi kutia utiisho wako na kuhofiwa kwako kuwa juu ya watu walio juu ya mbingu zote, chini ya mbingu zote. Maana yake unakuwa na utiisho, maombi yako yanakuwa na utiisho. Ndio ili akasema 28:2, Bwana anaye mmoja mwenye nguvu kama nini? Dhoruba. Tumia mamlaka ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Lakini hiyo mamlaka itumie katika haki na kweli. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama mtu mmoja aliandika hitaji na Roho Mtakatifu akanipa kusoma hayo mahitaji. Nikakutana na hiyo barua ameandika, amemwandikia Mungu. Bwana Yesu, mimi nampenda Baba Salome, sijui baba nani. Ninakuahidi naweza nikamtunza vizuri kuliko mke wake. Kabisa. Ndio maana watu wakiletaga mahitaji huwaga na yaombea Mungu we, yale yanayofaa kujibiwa yajibiwe. Mengine ni nuksi. Sasa huyo amempenda mume wa mtu, afu anasema Mungu yule mke wake ampendi vizuri, inaonekana alafu ni ya usigeli kwa sababu inaonekana anakaa hapo. Ampendi vizuri. Amfanyii hivi na hivi na hivi, ameona hivyo. Amfanyii hivi, Mungu ukinipa na kuahidi nitamtunza vizuri. Lakini Mungu jifanya unacheka hapa, kumbe ndio uliandika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ikabidi nianze kuomba maombi ya kuharibu hicho kitu ambacho Ibilisi alikuwa amekusudia juu ya huyo mtu. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo tutashinda, lakini omba kwenye nini? Kwenye haki. So unaanza kugeukia jirani yako katika jina la Yesu, nampiga mama fulani, yuko hapa ninamwangalia, nambonda, nichukue ile nani. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 anasema vunjeni madhabahu zote za giza, lakini msije mkamvunjia Mungu. Yaani usije ukapigana na watu wa nani? Tulioko kwenye njia moja. Bwana Yesu atusaidie. Ukiingia kwanza kupigana na watu wa njia hiyo, unakuwa ni mchawi. Na roho itakayofanya kazi ndani yako itakuwa ni roho ya nini? Ya uchawi. Haleluya. Kuna mtu yuko tayari kuingia kwenye hema za wapokonyi? Uko tayari kwenda kutamka neno la mamlaka? Hata kwa dakika 5 ukalitumia neno la mamlaka. Naomba simama. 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 Natamani maisha yenu yabadilishwe. Yabadilishwe. Natamani kuona Mungu akiwafanyia vitu vinavyoshikika, vinavyoonekana. Kwa sababu haiwezekani ndani yako nguvu za Mungu ziongezeke ndani yako alafu mfumo wa maisha yako ya kiuchumi uwe duni. Haiwezekani na staki. Haleluya.
Mtu mmoja amenitumia message jana, ananiambia, mtumishi, namshukuru Mungu amenisaidia. Nilikuwa nakuja kwenye maombi hapo, nimeandika hitaji langu mbele za Mungu na tumeomba hapo, hatimaye Mungu amenifanikisha yale yote. Nilikuwa namuomba Mungu anipe nyumba, amenipa nyumba, na nilikuwa namuomba Mungu anijalie gari. Mwingine ameniambia nafikiri yuko leo hapa, ya kwamba namshukuru tena Mungu amenipa gari na nimetoka kulifuata Dar es Salaam, kabla sijaliingiza barabarani, Baba ninaomba ulibariki. Nataka Mungu afanye. Nye watu, maadui zetu, maadui zako hawawezi kujua ya kwamba una Mungu. Wengine mpaka waone, wako kina Tomaso, mpaka waguse, waone vitu vinavyoonekana, vinavyoshikika, waone ishara ya wema kwenye maisha yako. Haleluya. Waone kama ulikuwa ni mwembamba mwembamba, umekuja kwa Kristo, wanaona kidogo na kakitambi kanatokezea, wanasema yeye siku hizi amenawiri. Wewe tafuta kunawiri, uache kuomba, funga na kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Waone vitu vya kuonekana pia. Haleluya. Waone hatua fulani. Huyu mtu alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kupanga, amezungumza na yale malango yaliyomshikilia. Nafikiri kuna watu ambao kwenye nyumba za kupanga wamejenga madhabahu zao huko, ya kwamba hawa watu akiingia hapa hatatoka, hatajenga. Huko tu pale umeshikiliwa. Kwa hiyo lazima upigane na hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Wao madhabahu ya mama mwenye nyumba, achia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe usitake kujua. Wewe sema tu madhabahu iliyonishikilia nisiingie kwenye umiliki wangu, fanya nini? Achia. Nilikuwa nimepangisha, nimekaa mahali kwenye kachumba kamoja, hapo hapo ndio sebule, hapo hapo ndio bedroom, hapo hapo ndio jiko. Sikio nikachoka, nikageukia ukuta. Nikaanza kuusukuma ukuta. Nyumba ndogo, sasa si ili iongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuisukuma, baada ya kusukuma haikupita hata muda mrefu, Mungu akafanya kitu. Nikatoka kwenye nyumba ya room moja, nikaenda sasa kwenye nyumba ya room zaidi ya mbili, alafu ya block. Ile nilikuwa nakaa ilikuwa ni ya udongo. Lakini lazima vitu vingine usikie hasira ndani. Nyie watu niwaambie ukweli. Kuna ile hasira huwaga nasemaga saa nyingine kama inakuwa kama ngumi ya muoga. Ukiwa unapigana na mtu ambaye ni muoga, anapiga ile ya nini? Anajua hapa ninamwasha mmoja nikimbie. Na hiyo moja nitakayemwasha. Maandiko yanasema ya kwamba namjua baba yako alikuwa ni mtu mwenye hodari, mwenye hasira kama dubu aliyenyang'anywa nini? Mtoto. Kuna maombi wakati mwingine omba ya hasira ya Roho wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Saa nyingine hasira inaweza ikachochewa na nini? Inaweza ikachochewa hata na matusi ya watu. Unatoka huko wanakudhiaki dhiaki. Inaweza ikasababisha hasira ndani. Yaani kweli wananionaje mimi? Yaani mama mwenye nyumba hataki anione mimi nimepika vizuri. Ananisema sema tu hivi hivi. Mungu ninaomba Baba, nataka na mimi nyumba yangu. Bwana Yesu atusaidie. Siku moja nilikuwa nimekaa kwenye nyumba yangu, nimerelax kabisa, nimekaa nasoma Biblia. Nyumba yenyewe ilikuwa nyumba ya udongo kwenye hiyo room moja. Nakaa hapo nasema mtoto wa mfalme kabisa. Nimekaa nimetulia. Nasoma Biblia. Ilikuwa ni usiku saa mbili mbili saa 3 hivi. Akapita mlevi. Alinisaidia. Akawa na sasa ile nyumba niliyokuwa nakaa nyuma ni njia. Kwa hiyo mtu yote akipita hapo lazima umsikie. Sasa akasikia, akapita huko nje ya nyumba, akaanza kuongea. Nani anakaa hapa? Hichi kinyumba cha udongo nitakikojolea huku nyuma kianguke. Hilo neno lilinisababishia hasira. Nawaambia ukweli. Alisema hivyo hivyo, nitakikojolea huku nyuma kianguke.
Nikasema Mungu, mimi mtumishi wako ninaikataa, wewe nyumba unikome. Nikaomba maombi ya hasira, nikatoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiridhika tutakaa hapo hapo. Tukiridhika tutakaa hapo hapo. Ndio maana Mungu alifika mahali akamwambia wana wa Israeli, jamani imetosha. Wenyewe wako tu kwenye ile wanazunguka, wako pale pale. Ndio mapenzi ya Mungu. Ndio unajua bana, Mungu anakupangia maisha, maisha hujipangii na unajitafutia na mistari. Hapa duniani ni dhiki tu. Hapa kwetu sio mji udumuo, tunasubiri kwenda mbinguni. Wanatafuta na mistari kabisa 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 kabisa. Na ukiitafuta mistari hiyo, Ibilisi anafurahi, anasema yes, anakuongezea, muongezee mstari, kwa sababu Ibilisi anajua mistari. Anakuongezea. Mkumbuke mtumishi wangu Ayubu. Hey, hili ni pito langu kama la Ayubu. Hata Ayubu alipita hapa hapa. Kwa hiyo Mungu akamwambia yatosha, geuka. Mwambie jirani yako yatosha sasa, geuka. Haja kuelewa, mwambie tena yatosha sasa, geuka. Mwambie tena yatosha, geuka. Umezunguka mlima huo muda mrefu, yatosha, geuka. Haleluya. Sio tunabaki na historia za ajabu ajabu. Jana nilikuwa nazungumza na baba mmoja, ananipa historia. Yaani mtumishi, acha tu. Unajua mimi nilikuwaga ndo unamfahamu mtu mmoja ambaye sasa hivi ni bilionea fulani fulani fulani. Nikamwambia yani yule nilikuwa namkodishia baiskeli. Alikuwa anatembeaga hivi. Yaani mimi ndo nilikuwa tajiri, nilikuwa namkodishia baiskeli. Bwana Yesu atusaidie. Sasa yeye na yule, naomba katika jina la Yesu, yatosha kukaa hapo. Yatosha kukaa hapo. Geuka, toka hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, maana ninajua ukweli, sio mapenzi yako niwe hivi nilivyo. Nimezunguka kwa muda mrefu, viko vitu vingi vyangu ambavyo ni haki yangu vimemilikiwa na watu wengine, vimeshikiliwa na watu wengine. Bwana Yesu, ni kweli kabisa, ni wengi, wana nguvu, ni warefu, lakini ninajua jambo moja, wewe ni zaidi ya wote. Ninajua iko miungu mingi, lakini ninajua wewe ni zaidi yao. Leo hii ninakuja kwako Baba Mtakatifu, nimeteseka, nimezunguka kwenye mlima wa madeni, kwenye mlima wa umasikini, nimezunguka kwenye mateso. Yatosha kwa jina la Yesu, yatosha kwa jina la Yesu. Wamepita watu, wamekanyaga juu ya mgongo wangu, wamefanya kuwa njia, wamefanya kuwa njia, wameenda kwenye mafanikio. Mimi nimekaa kwenye umasikini, mimi nimekaa kwenye umasikini. Wametumia nyota yangu, wametumia maisha yangu, mimi nimekuwa mtumwa. Yatosha, yatosha, yatosha. Leo hii, leo hii, hiyo miungu au wafalme au wakuu au wanadamu walionifukuza kwenye hatima yangu, wakakaa badala yangu, wakamiliki nyota yangu, wakamiliki maisha yangu. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, ninabeba zile silaha za maangamizi Kwa jina la Yesu, imetosha kuwa maskini, yatosha kuwa ombaomba, yatosha kuwa wa kudaiwa. Maana ni wewe ulisema nitakopesha na wala sitakopa. Leo hii wale wamiliki waachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninabeba silaha, silaha za maangamizi. Ninabeba silaha, silaha za maangamizi kwa jina la Yesu. Waliotuma majini, majini ya ufilisi, waliotuma roho mbalimbali za uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninasimama leo kwenye malango ya kiuchumi kwa jina la Yesu. Ewe uliyeshika, napiga mkono wako, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu. Fanya vita sasa, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Nataka mtu afanye vita. Omba kwa hasira ya Roho wa Kristo. Sijui kama umechoka kuwa omba omba, sijui wewe kama umechoka kuwa mtumwa. Rikoria masakarabasaya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, lazima ifike mahali uchoke, lazima ufike mahali uchoke. Nenda kadai haki yako, nenda kadai haki yako kwa jina la Yesu. Panda juu hizo madhabahu zao, so piga hizo madhabahu, piga hiyo miungu yao, piga uchawi wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, madhabahu wanazozitumainia, wanazozitegemea, hiyo miungu wanaoitegemea iangushe kwa jina la Yesu. Angusha miungu, angusha miungu, piga majini yao walioyatuma kwenye maisha yako, waliotuma kwenye maisha yako, waliotumwa wakurudisha nyuma, wakuvuta nyuma, kwa jina la Yesu. Fanya vita, fanya vita, fanya vita. Oh, natamani kumuona mtu mmoja aliyechoka, aliyechoka kukaa chini ya utawala wa kumilikiwa na ufalme wa giza, kukaa chini ya miliki ya giza. Umezunguka kwenye mlima wa madeni, ya tosha. Umezunguka kwenye umasikini, ya tosha. Umezunguka kwenye kuonewa, ya tosha. Geuka kwa jina la Yesu, dai haki yako, dai haki yako. Pita kwenye hizo madhabahu, hizo madhabahu wanazozitegemea za miungu yao, ijapokuwa ni wengi, ijapokuwa wana nguvu, oh, kwa jina la Yesu, hata hivyo watakatwa, hata hivyo watakatwa. Ijapokuwa ni warefu wa kimo, ijapokuwa ni warefu wa kimo, hata hivyo wataangushwa kwa jina la Yesu. Waangushe, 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 waangushe kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema waliofukuza wakakawa rebeshakatara masaya. Kwa jina la Yesu, lipua, piga hizo ngome zote, walipue, panda juu yao, panda juu yao, panda juu yao. Kwa nini maisha yako hivyo? Wengine wanafanikiwa, wewe ufanikiwe. Wengine wamejenga, wewe hujajenga. Oh, lazima omba kwa jina la Yesu Kristo. Yatosha kukaa kwenye nyumba ya kupanga, yatosha kukaa kwenye hiyo nyumba, yatosha, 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 yatosha. Oh, maandiko yanasema panua wigo, panua mipaka yako kwa jina la Yesu. Amuru hizo madhabahu zikuachie, amuru hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Amuru hiyo nyumba ya kupanga ikuachie, amuru hiyo biashara ndogo ikuachie, inayosema hatatoka hapa, atakuwa anauza kibanda tu, atakua anauza ili duka tu, hatasogea, hatasogea. Kwa jina la Yesu, tanua wigo wako. Orabashakaria Masaya, kwa jina la Yesu Kristo, tanua mipaka yako, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Oh, waambie sintakaa hapa, sintakaa hapa, sintakaa hapa. Ewe duka achia, nataka kwenda kwenye supermarket kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Oriabashanda rabasika. Oh, kiambie hicho kibanda, inawezekana ni kibanda kidogo, kiambie wewe kibanda, sikia neno la Bwana, nimekusudiwa kwenda mbali kwa jina la Yesu. Enyi walinzi na wasimamizi wa mipaka, oh, na wapiga achia kwa jina la Yesu Kristo, acha kwa jina la Yesu. Yatosha, yatosha.
Yatosha. Muda wa kuteseka yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa jina la Yesu. Yes, kuna mtu anaomba. Kuna mtu anaomba. Yes, kuna mtu anaomba. Oh, wasikie kivumi, uvumi upite, uvumi upite, uvumi upite. Yesu, ule utisho ambao Bwana ameweka juu yako. Oh, riama shanda riama sia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, waingize kazini malaika, waingize kazini malaika, waingize kazini wale malaika, wale malaika, wao waingize kazini, waingize kazini. Nenda nao, pita mpaka gizani, wapandie walipo. Oh, kama yuko juu mpandie, usisubiri chini. Oria mashanda ria bosaya, kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu. Oh, kama wameachilia mauti, mauti iwe fungu lao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Waliokuchorea mpaka wa kuishi kwa jina la Yesu, tunavuka kutoka mautini, tunaingia uzimani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu, kwa jina, my God, bado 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 bado. Yes, waangushe kabisa, waangushe kabisa. Miaka na miaka unakuwa umeshikiliwa kijijini. Wewe ndoto zako siku zote huko kijijini tu, ndoto zako zote wewe uko kijijini tu, unashikiliwa tu, unaota ndoto, unasoma tu, unasoma tu. Wewe unajamaliza shule kwenye ulimwengu wa roho, hujamaliza shule, wakati kwenye mwili karibu unazeeka. Riba shato riamasia, kwa jina la Yesu yatosha, kwa jina la Yesu yatosha, kwa jina la Yesu yatosha. Oh, maandiko yanasema ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, hata hivyo watakatwa kwa jina la Yesu. Wakati wao wanataja farasi, wanataja magari, wanataja fedha zao, litaja jina la Bwana linalotoa moshi, linatoa moshi hilo jina, liko hai hilo jina, linaweza hilo jina, linaweza kubomoa hilo jina, linaweza kutikisa falme. Oh! Achia maguruneti ya kimbingwa, tuma makombora, makombora ya masafa marefu mpaka kule kijijini, kule walipokushikilia. Achilia makombora ya masafa marefu yanaweza kuleta madhara kwenye kambi ya Washami kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Oh, Mungu alimwambia Yoshua, oh, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, akamwambia hakuna hata mmoja, no anyone shall be able to stand before you. Riko raba sakataya. Oh, hakuna mtu yoyote anayeweza kusimama mbele zako ewe Yoshua. Oh, Bwana anasema na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hakuna mwenye uwezo kusimama mbele zako. Aliyoko mbele yako mkate, aliyosimama mbele yako kwa kizingiti, kwa kizuizi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Aliyosimama mbele yako kwa kizuizi, kwa kizingiti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pita, nenda na moto huko kwa jina la Yesu. Tuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yes, yes. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Ongeza dakika tatu, ongeza dakika tatu. Oh, yes, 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 yes. Oh, hujawahi kuona pingu zinakatika, hujawahi kuona minyororo inayeyuka. Oh, hujawahi kuona majoka yanafekwa, hujawahi kuona rekasakataya maroseka, hujawahi ona. Kwa jina la Yesu, tumia hiyo mamlaka, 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 tumia hiyo mamlaka kwa jina la Yesu. Tumia hiyo mamlaka, nenda mpaka kijijini, nenda kwenye zile madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Una mamlaka, oh, unayo mamlaka katika Kristo Yesu. Bwana mmoja mwenye nguvu kama dhoruba. Oh, amenyanyuliwa mtu kutoka kaskazini, amekuja mtu kutoka mawio ya jua, anayewachilia wakuu kama kanyagae matope kwa jina la Yesu, anayewachilia wale kama kanyagae matope. Rakasakataya makoria kaseke ripando riama sobrema rikato shekete riama sobrema roko shepeke sekete rako shepe ramaka loraisopreka kwa jina la Yesu.
Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, wanaanguka, wanaangushwa. Yes. Yes. Walizoea. Waliozoea kuwachezea wengine. Oh, mwisho umefika. Mwisho wao umefika. Wamezoea kuwachezea wengine. Mwisho wao umefika. Mwisho wao umefika. Mwisho wao umefika. Uganga wa ubatili unaharibika. Uganga wao unaharibika. Uganga wao unaharibika. Uchawi wao unaharibika kwa jina la Yesu. Yes, panda juu ya uchawi waliotumia. Panda juu ya yale mafungo. Walifunga mafundo wakasema hatatoka. Fungua mafundo saba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina, my God, yes. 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 Yale majini yaliyokuwa yametumwa yanapeleka taarifa. Haya yanaenda huko huko. Yes, yageuzie. Wageuze hayo machoka yaliyotumwa kwako, au nyuki waliotumwa kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo magonjwa yaliyotumwa kwako kwa jina la Yesu. Hizo vurugu zilizotumwa kwako, mauti iliyotumwa kwako, wanaokutakia mabaya yaende kwa wao wenyewe kwa jina la Yesu na wazazi wao kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya waliokusudia yawapate wao wenyewe, wao wenyewe, wao wenyewe. Jina la Yesu. Amuru hayo majini, unayo mamlaka. Amuru hayo majini uliotumiwa yarudi huko yakafanya hicho ambacho walitumwa kufanya kwako. Amuru hayo majini walitumwa kwako, yatume, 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 yatume. Yesu, amuru yaende, amuru yaende, amuru yaende, amuru yaende, amuru yaende, amuru yaende, amuru yaende. Yes, yaende, yaende, yaende. Ndio, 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 ndio. Hutashikiliwa na pembe, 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 hutashikiliwa na pembe. Pembe ya ng'ombe haiwezi kukushikilia. Oria bashanda raba koria masia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi shikiliwa na pembe kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu, kata, kata kwa jina la Yesu. Amuru hayo majini, amuru hayo majini yashike, yarudishe huko yaliyotumwa kuchukua kibali chako, yaliyotumwa kuharibu sura yako, yaliyotumwa kuvuruga kwa jina la Yesu title yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yes, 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 my God,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amuru ya majini yote kwa jina la Yesu, amuru ya kuachie, amuru ya achie maisha yako, amuru ya achie ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, amuru majini yote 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 yakuachie, yote yaachie ndoto zako, yote yaachie uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
kwa jina la Yesu.
Amuru, amuru, maana una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Amuru, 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 amuru ya kuachie, amuru yaachie maisha yako, amuru yaachie mume wako, amuru yaachie mke wako, amuru yaachie watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wapandie juu, wapandie juu, wasikae juu yako, wapandie, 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 wapandie kwa jina la Bwana, kwa damu ya Yesu. Wapandie waangushe, wapandie waangushe, wapandie waangushe wa majini kwa damu ya Yesu. Amuru yalitumwa kwa ajili ya mauti, warudisha mauti mara saba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Oh, kama vile Danieli aliambiwa atakuwa bora mara saba zaidi ya waganga wa kienyeji. Amuru, amuru kwa damu ya Yesu, amuru kwa jina la Yesu. Usimwonee huruma, maana yako one huruma. Amuru kwa damu ya Kristo, achilia majini yote kwa damu ya Yesu Kristo yaliyotumwa ya kuwa usiku wa leo, ya kuwa mwezi huu, kuwa mwaka huu, kwa damu ya Yesu. Amuru yaende kwa maadui yakafanya mauti ya haraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amuru, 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 maana Mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amuru mauti yote iliyoachiliwa, ajali yoyote, iwe ajali ya moto, iwe ajali ya majini, iwe ajali ya kugongwa na gari, kwa damu ya Yesu tunairudisha kwa maadui. Rudisha tu mtu wa Mungu, rudisha hiyo mauti, rudisha kwa damu ya Yesu, rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Kristo Yesu, rudisha hiyo ajali kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila unachokifanya kinakufa kwa damu ya Yesu. Hiyo ni roho ya mauti imesimama. Oh, batilisha hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu nasimama sawa sawa na Isaya 28:6 kwa damu ya Yesu Kristo, na hukumu roho yoyote na kugeuza vita malangoni. Oh, wageuzie vita, geuzie vita. Biblia inasema vita si vya watu bali vya Bwana. Mtakasie Bwana vita yako kwa damu ya Yesu. Mimi sijui unapita wapi, kwa damu ya mwana-kondoo. Tangaza kwenye ulimwengu wa roho, tangaza mpaka kambi ya maadui, wajue fulani anavuka, wajue fulani anatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Tangaza kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, wapigie kelele maadui kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa msaada wa Bwana naruka ukuta, kwa msaada wa Bwana nalifuatilia jeshi, fuatilia jeshi la maadui kwa damu ya Yesu, asitoroke hata mmoja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wakamate wapige kwa damu ya Yesu, piga maadui, piga, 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 piga kwa jina la Yesu, piga wako achie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Kristo, piga kwa damu ya mwana-kondoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Kristo Yesu anaifanya miguu ya mtu mmoja kuwa kama ya kulungu, oh, kuwafuatilia maadui kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda mpaka kijijini, nenda mpaka ulikozaliwa, nenda mpaka ulikosoma kwa damu ya mwana-kondoo. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali, kwa damu ya Yesu Kristo. Piga za madhabahu, piga madhabahu, madhabahu za kijijini kwa damu ya Yesu Kristo. Leo uko kwenye ndoa, una watoto wanne, lakini unaota kuolewa, unaota kuoa. Piga hizo madhabahu, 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 haribu na kubatilisha kabisa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu batilisha, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu piga hao wafu walioshikilia maisha yako, piga hao wafu wote kwa jina la Yesu Kristo, piga hao wafu wote walioshikilia majira yako kwa jina la Yesu. Tangua maagano ya wafu kwa jina la Yesu, maagano yao walioingia na kuzimu na mauti kwa jina la Yesu. Isaya 28:18, agano lenu mlioagana na mauti juu yangu nalibatilisha, mapatano yenu mliopatana na kuzimu kwa ajili yangu nayabatilisha kwa jina la Yesu. Piga hiyo maagano waliokubaliana na mauti juu ya maisha yako, batilisha kwa jina la Yesu Kristo. Waliokubaliana na kuzimu, walioshuka kuzimu kwa jina la Yesu, kwa hila yoyote, kwa uchawi na ushirikina, kwa ulozi na uganga, kwa jina la Yesu Kristo. Awe ni mganga akaungana na mchawi, akashirikiana na mshirikina, wote kwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo, na wakata vichwa vyao, ripasakataya, na wakata vichwa vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, na wakata vichwa vyao kwa jina la Yesu. Wakiwa hai iwe tanzu kwao, wakiwa hai iwe tanzu kwao, wakiwa hai iwe tanzu kwao, wakiwa hai iwe tanzu kwao. Waliochimba shimo kwa ajili yangu wanawashusha wenyewe, na washusha wenyewe kwa jina la Yesu. Waliochimba kaburi kwa ajili ya uhai wangu, kwa ajili ya maisha yangu, na washusha, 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 na washusha. Awe ni mwanaume au mwanamke awe mtoto, kwa jina la Yesu Kristo. Waliochimba kaburi, waliopanga mabaya, kwa jina la Yesu, iwe kwao, iwe kwao, iwe kwao. Yes, yes, my God, kwa jina la Yesu iwe kwao, iwe kwao, iwe kwao, kwa jina la Yesu Kristo. Gonga muhuri, gonga muhuri.
Kwa jina la Yesu Kristo, muhuri wa damu ya Kristo. Shika na sadaka yako, mwambie Bwana nagonga muhuri kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ya kwamba imekuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ya kwamba hawatasimama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Gonga muhuri, funga hayo maombi, funga hayo maombi.